Tukielekea mkoani Mara, mwanasheria ambaye pia ni mdau wa soka manispaa ya Musoma, Bwana Valence Shunda Mayenga amejitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Mara FAM katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Juni 18 mwaka huu. Taarifa ya mwanamichezo wetu Ahmadi Nandonde inafafanua zaidi.
Akiongozana na jopo la wapenda soka mjini Musoma, Bwana Valence Shinda Mayenga ambaye ana taaluma ya sheria amefika katika ofisi ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Bwana Oscar Kimligo na kufuata taratibu zote za uchukuaji fomu. Valence Shinda Mayenga anawaahidi nini wadau wa soka mkoani hapa ambao wana kiu ya muda mrefu kuona kunakuwa na timu inayoshiriki ligi kuu?
Na hakikishia wanamara ndani ya miaka 2 tutakuwa na timu ya ligi kuu. Mara hicho ndio kiu chao, lakini kuwa na maendeleo ya soka, soka la vijana, soka la wanawake, lakini na mahusiano ambayo yalikuwa yamepotea.
Je, ni yapi maoni ya wadau wa soka mkoani Mara baada ya zoezi hilo la uchukuaji fomu?
Tumekosa mtu wa kufanya naye kazi kwa ukaribu sana katika uongozi wetu wa chama cha mpira uliopita. Tunahitaji sura mpya, tunahitaji challenge mpya. Nafikiri inaweza ikafufua hata wale watu waliokata tamaa mtaani ya kuangalia mpira na kuendeleza soka, na kama endapo akipita katika njia zake hizo na akapata ushauri kwa wachezaji wa zamani na watu ambao wanajihusisha na soka mkoa wa Mara, nafikiri tunaweza tukafanikiwa.
Moja ya kazi kubwa ya maendeleo ya mpira, kwanza uwe kijana. Mwenyekiti wetu mtarajiwa Mayenga ni kijana. Pili, huo umeenda shule. Tatu, ni mwanasheria. Kitu chochote kitakachopita nje ya mpira bila yeye kukiangalia kwamba hiki kina manufaa katika michezo katika mkoa wetu wa Mara.
Valence Shinda Mayenga sasa anakabiliana uso kwa uso na nguli wa masuala ya usimamizi wa soka hapa nchini Bwana Mike Richard Wambura ambaye tayari amekwisha chukua fomu kwa ajili ya kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi unaotaraji kufanyika Juni 18 mwaka huu. Kutoka Musoma, Ahmad Nandonde, Channel 10 Michezo.